Uthamani wa kitu ni wewe mwenyewe unavyokiwekea uzito. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweka uzito katika kile kitu ulichonacho kitakuwa na uthamani. Ili neno limebeba thamani kubwa sana. Kwa sababu wengine hapa tungeshakuwa tumekufa. Lakini kwa sababu ya uthamani wa ile neno, lile neno limetupa nguvu ya kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtumishi Daudi alisema na alifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Aliona uthamani nyumbani mwa Bwana. Ni mambo gani ambayo Mungu alimtendea Daudi katika maisha yake alikokuwa anapita. Tunajua kabisa Daudi alipita katika purukushani nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe, katika utumishi wake. Lakini alipokaa, alipotulia, ukianza kuzisoma zile zaburi zake, aisee, zina ujumbe mzito sana wa kukutuvusha kutoka mahali pamoja kwenda sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Alisema na alifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, kwa sababu nyumbani mwa Bwana kuna uthamani, kuna kila kitu. Haleluya. Wanafunzi wake walipotaka kutawanyika, wale wengine walipopewa maneno magumu, aliwaambia, je, na nyinyi mnataka kuondoka? Wakasema twende kwa nani? Kwako kuna nini? Waliona uthamani. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi je, tunataka kuondoka? Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kwamba hatuwezi kuondoka kwa sababu tumeona uthamani wa hiki kitu. Haleluya. Kwa hiyo sasa inatakiwa kila mtu ajue kile kitu alichokibeba ndani yake kina uthamani wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji kile kitu chake kina uthamani wa namna gani? Kwa sababu hapa tumegawana karama tofauti tofauti. Mwingine humo Mungu amemwandaa kwa ajili tu ya kuomba. Yaani anaomba, hujawahi muombea wewe, lakini yeye anaomba majina ya watu wote humu ndani anawafahamu. Ni nafasi yake hiyo tu. Ndio kitu cha thamani alichokiweka ndani mwake ambacho hata mtu mwingine hawezi ukakifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine ni kutoa tu. Yaani asipotoa anakuta yani huku hakukai vizuri. Kwa sababu nini? Ni kile kitu cha thamani ambacho Mungu amekiweka ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mmoja mmoja aujue uthamani wa kile kitu alichokiachilia ndani yake, kwa sababu Mungu hawezi kutuweka mahali hapa kwa hasara. Ametuweka kwa sababu sisi ni kitu cha thamani mbele zake. Ndio maana aliacha enzi na mamlaka na utukufu mbinguni, alikuja kwa ajili ya mwanadamu. Mwanadamu kwa sababu kuna kitu alikiwekeza ndani yake chenye thamani. Bwana Yesu asifiwe. Ni moyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Haenei kwenye mwili, yeye kwenye moyo. Ndicho alichoshuka kwa ajili ya kushughulikia moyo mwanadamu, kwa sababu asingeweza kuzitenda kazi za hapa duniani. Ndio maana sisi tumemwakilisha Kristo, ndio maana tunaitwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu Kristo ni thamani na sisi ni wa thamani. Haleluya. Kwa hiyo tukishakijua hicho kwamba sisi ni wa thamani kwa sababu sisi ni Kristo, ninajua kabisa hii neema hatuwezi kuichezea. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni kwa namna iwayo yoyote, iwe ni kwa maneno yoyote yale, kwa sababu makwazo hayana budi kuja. Hayo makwazo ndio yanayotuimarisha. Bwana Yesu asifiwe. Mitazamo isiturudishe nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ninachokisema hicho, kitu chochote cha thamani, ninatolea mifano tu ya kawaida kabisa. Unaweza ukajenga nyumba yako nzuri, umepaka rangi yako vizuri kabisa, unatoka ulikotoka unakuta nini? Wameandika, wamechora moja ongeza moja mbili kwenye nyumba uliyoigharamia, umepaka rangi vizuri kabisa, umetengeneza vizuri kabisa. Unaweza ukajisikiaje? Sasa mioyo yetu tunapoingiza vitu ambavyo ni tofauti, ambavyo vinaenda kuharibu ule uthamani wa kile kitu kilichomo ndani mwetu, aisee, Mungu anachukia sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu aligharamia kuacha enzi za mamlaka kwenda kusubia msalabani kwa ajili ya mwanadamu tu, ili ampate mwanadamu. Hicho kitu sio kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ninaomba kila mmoja aujue uthamani wake wa kuwepo mahali hapa, uthamani wake wa kutenda kazi ya Mungu, kwa sababu sasa tunaimarishwa, tutawaendea watu. Ndio maana neno limekuja kwamba tuondoke tuangaze. Bwana Yesu asifiwe. Tukaangaze. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakauone uthamani wa kile kitu ambacho tumekipokea mahali hapa, kikatofautishe na vile vitu tulivyoviacha huko. Haleluya. Kuna watu wana shida huko, hujapata kuona, hawajapata majibu, lakini majibu yao wao yako kwetu, kwa sababu tumebeba kitu cha thamani. Bwana Yesu asifiwe.
Wanatusubiri sana, wala tusiwacheke. Tusiwacheke wale wanasubiri sisi tutengenezwe. Ndio maana wengine waliondoka, lakini wengine tukabaki tumetulia hapa kwa sababu tunataka tutengenezwe, tujazwe vitu vya thamani. Tukishajazwa vitu vya thamani, tuwaendee watu wengine ili wakapokee vile vitu vya thamani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tukikaa vibaya, tukiharibu thamani ule ambao Kristo ameweka ndani mwetu, tutakuwa tumefanya nini? Ndio maana baba siku moja alisema tutakuwa tumefanya kazi ya kujitabisha, lakini tunajua kabisa hauwezi kufanya kazi ya kujitabisha. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuna watu watazaliwa kutoka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Watazaliwa watu kutoka kwetu kwa sababu tulichokipokea tuna uhakika nacho, tutaenda kwa ujasiri. Kama tumepita miaka yote hiyo tulichukuliwa, yani fahamu zetu, hata tukisema kwa ni miaka 6 imepita, yani huwezi kuamini, unasema miaka 6 imepita, kumbe niko JBF hapa. Yaani unatoka nyumbani unabebwa tu unakuja tulichukuliwa kama mateka. Haleluya. Unakuta tumefika huko kanisani. Nimefikeje? Kesho nasema kesho ngoja nifanye shughuli zangu hizi. Nitaenda kesho. Unashangaa umefika hapa kwa sababu tulishachukuliwa mateka, tuliandaliwa kama baba zetu walivyokuwa wameandaliwa, nao walikuwa na mipango mingi sana kwa ajili ya maisha yao ya kila siku. Lakini Mungu angewafunulia haya mbele kwamba mtapita kwenye hatua hii na hii na hii, sidhani kama angekubali. Lakini ashukuru Mungu kwa sababu haya mambo anayaficha, anayakuyafunua taratibu, taratibu, taratibu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu nao walinyenyekea, kwa sababu kile kitu alichokiachilia ndani mwao ni cha thamani sana. Na ndio maana wanasema kwamba neno la Mungu ni utajiri. Kabisa ni utajiri. Kwa sababu saizi hata wachawi wanatuogopa. Kwa sababu gani? Lile neno lina uthamani, limetutofautisha. Mbona wakati tuko kwenye dini zetu tulikuwa tunachezewa? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka siku moja nimelala ndani mwangu, niona vitu vya ajabu sana. Yaani naona kabisa wanaingia kwenye kona ile, hao niko macho. Wanapulizia kapumzi fulani hivi ka upepo hapo hapo. Nilikuwa napigwa ngumi hizo. Ninapigwa vibaya mno. Alafu sasa cha ajabu nilikuwa sijui kwamba ni kitu gani kilichoendelea. Asubuhi wanasema hali za asubuhi, nasema nzuri tu, ila yani leo sijalala kabisa. Kumbe wale nao waambia ndio wamefanya hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. I say neno la thamani lilipoingia saizi wanatuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kile kitu cha thamani kule tulikuwa tunaigiza kabisa, tulikuwa tunaigiza. Tulikuwa tunaigiza kwa sababu siku moja mimi nikawaza nikasema, mchungaji anaenda hospitalini, mimi naenda hospitalini. Sasa tofauti ya mimi na yeye iko wapi? Watumishi nao wanaenda kwa waganga ili waimarishe utumishi wao. Sasa Mungu halisi ndiyo yupi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipopata ufahamu nikasema sasa hili neno, nilitamka tu neno moja nikasema, Bwana nataka nikujue. Sikutaka kuomba utajiri. Kwa sababu najua nikishamjua Mungu kuna vitu ambavyo vitatendeka katikati yetu. Japo kwa tulipita kwenye hali fulani hivi za shida mbalimbali, lakini nikasema nikikujua wewe najua kila kitu kiko ndani ya kukujua. Bwana Yesu asifiwe. Kule kumjua kuna package ya kila kitu mle ndani katika kumjua Kristo. Kwa sababu yeye atakupa maarifa katika kila jambo lolote. Huo ndio uthamani wa kile kitu ambacho Yesu alikibeba pale msalabani. Na wala hakuhangaika na kitu kingine chochote. Alihangaika na mwanadamu tu kwa sababu amewekeza hazina yake huko. Kwa na sisi tunaomba tukamwakilishe Yesu katika ile hali halisi kabisa, na kwa jinsi ile ambayo tumeenda kupokea lile neno sawa na mapenzi ya Mungu, sawa na jinsi watumishi walivyoviachilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ujasiri kabisa, kwa sababu hapa kila mtu ni mtumishi. Kila mtu. Ni kwa namna gani na kwa jinsi gani hatujui. Ndio maana tuna neno moja tu, Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Bwana Yesu asifiwe mtumishi, ndio neno letu. Hilo neno linaumba kitu ndani. Kwa sababu hata kama ulitaka kufanya kitu, lile neno linakuhukumu kwamba wewe ni mtumishi, umebeba kitu cha thamani. Sasa unachokifanya hiki hakiendani na utumishi wako. Hiki kitu kilioachiliwa ndani yako chenye uthamani hakiendani na kile unachoenenda nacho. Kwa unakuta ile hali mle ndani kunaanza kunywea, kile kitu kinaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu tu Roho Mtakatifu anasema, anafundisha mle ndani masaa yote, labda tu uwe mwilini, lakini muda wote ukianza toka, ukiamka tu asubuhi ukisema nifundishe, yani hana muda wa kutulia, atafundisha na kutoa hiki, atakupeleka hiki na kile na kile, kwa sababu Anajua kabisa akipoteza pointi moja shetani anapata nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu naye hachezi mbali. Haleluya. Lakini mimi ninachokiamini kitu kimoja, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia. Ninaamini kila mmoja katika imani ile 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 ndio itakayomvusha kumpeleka mahali ambapo Mungu amekusudia tufike. Ni kwa namna gani na jinsi gani Mungu mwenyewe naye anajua. Lakini sisi tutembee katika hali ya unyenyekevu na uaminifu ili tupokee atakakotupeleka. Anajua yeye, kwa sababu yeye ndio mwenye kazi. Watu sio wa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wa kwake yeye. Haleluya. Ndio maana saa hizi baba zetu wanaondoka kwenda sehemu nyingine kuzalisha watu wengine. Kwa sababu gani? Shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Kwa sasa hapa anakusanya watendakazi katika shamba lake. Na hili neno ndio limeanzia kwetu. Hii huduma ndio inaanza. Sisi natakiwa tutawanyike, lakini natakiwa tuwe barua njema kwa watu. Tusomeke. Bwana Yesu asifiwe. Tusomeke kwa sababu yale matendo yetu yawavute watu kuja kwa Kristo. Sio vile tulivyokuwa jana na juzi ndivyo tuwe na leo. Vile tulivyokuwa tukiwa katika dini zetu ndivyo tuwe na sasa. Utofauti hautaonekana. Ndio maana pale Musa akasema, Mungu, wewe wana wa Israeli umewatoa huko kwa Farao. Saizi unasema wamekukosea, unataka uangamize jangwani. Hata akasema kwamba sasa watakutofautishaje wewe Mungu na yule Farao alikuwa anawatesa kule? Kwa lazima utofauti uwepo wa kwetu sisi na wao. Ukiona bado umeambatana na yale matendo yale, bado unavutana vutana na wale watu marafiki waliokuwa nao zamani, inatakiwa tujichunguze. Kwa sababu wewe usikawa na kitu afu naye akawa na kitu cha tofauti, utegemee kwamba vikichangamana pamoja kitanyonywa cha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kile kina nguvu zaidi, kwa sababu wewe utajibweteka. Kile kitu kinanyonywa taratibu, kinanyonywa taratibu. Kikishanyonywa kile kitu, ile nguvu inakuwa hamna. Na shetani saizi hatumii gia kubwa. Vitu vidogo vidogo naviona vidogo vidogo kabisa ndivyo navyovitumia hivyo. Kwa hiyo inatakiwa tuwe makini sana hivyo vitu, kwa sababu kile tulichokibeba kina uthamani mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Jioni ya leo nataka kila mtu ajue kwamba yeye ni mtu wa namna gani mbele za Mungu. Tukijiona kwamba sisi ni wa thamani, tutawahi kufika kwenye ibada. Tukifika hapa hatutalegalega, tutaimba. Kuomba tutaomba kwa kumaanisha. Yale maneno ya kusimama kina Yohana pale sema jamani omba, omba jamani omba. Unajua kile kitu mimi wakati mwingine kinanikera sana. Kwa sababu gani? Nimetoka nyumbani nimekuja hapa. Nimefuata nini? Kwa sababu hii inaonyesha wazi kwamba kama hapa nalegalega tuko wengi, je, nikiwa peke yangu? Si ndio kabisa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kule ndo hapo tunaingiza mashambulizi, tunafungua milango, kwa sababu pale unapolegalega hapa, hapa ndo pa kuchochea moto. Ukitoka na moto hapo nenda nao nyumbani, unaenda kutikita kisawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uthamani wetu tuonyeshe vile vitu, kwa sababu unapoendelea kuomba, unapofuata kile kinachoelekezwa mahali hapa, kile kitu kinajazwa ndani. Kinapojazwa ndani, kuna kitu kinaumbika ndani ambacho sio cha kawaida. Haleluya. Sasa kile kitu ni silaha, tunatengeneza silaha za kupambana na adui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe silaha nyumbani ni butu, hapa inakuwa butu, uthamani wako utakuwa wapi? Haleluya. Haleluya. Inatakiwa kila mtu ajijue. Ukifika hapa hata ukiwa, yani uthamani kwa mimi ni wa thamani. Kumbe huu muda ni wa Mungu. Kama ni wa Mungu nimepoteza vitu vingi sana nikiwa huko. Hata ile tu zile tabia kabisa za mwilini zile zilitutia hasara. Bwana Yesu asifiwe. Zilituondolea heshima. Haleluya. Viliondoa uthamani wetu. Lakini ashukuriwe Yesu hakuangalia hayo, kwa sababu mambo haya yangekuwa yamewekwa wazi kwa kila mmoja, hatukustahili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ashukuriwe Mungu akaondoa aibu zetu, akatuvika heshima kwa upya tena. Hiyo heshima sasa tusijichafue tena, kwa sababu ile heshima aliyoiachilia kwetu, anataka hiyo hiyo heshima tukatembee nayo, tukaiambukize na kwa watu wengine, wakamuone Mungu tuliyekuwa tumejificha mahali hapa kwa ajili ya kujifunza hilo neno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jioni ya leo kila mtu atambue kile kilichomleta mahali hapa, ajue wajibu wake ni nini, kwa sababu kila mtu anaimarishwa kwa namna yake na kwa jinsi yake. Na Roho Mtakatifu yuko kazini sana kipindi hiki hujapata kuona. Sijajua kwa wengine, mimi sijajua.
Yaani nguvu ya Roho Mtakatifu imeachiliwa kwa kiwango cha juu sana, kwa sababu ndiye msaidizi wetu. Haleluya. Kwa hiyo tukimsikiza Roho Mtakatifu kile anachotuongoza, ninaamini kabisa kuna kitu cha tofauti ambacho kitajengeka ndani mwetu, kwa sababu tuko kuimarishwa. Kwenye kuimarishwa kuna gharama, inatakiwa utulivu wa hali ya juu sana sana. Nashukuriwe Mungu, watu wa Mungu, vitu viko wazi kabisa, havijafichwa. Kikishaonekana kitu kinasemwa hapa. Yaani uanze kujikagua, usiseme labda ni fulani, sema Mungu nimekosea wapi? Wapi hiki kitu mpaka kinatokea? Itakiwa tu siku moja hapa tunakuja, kwa sababu kila mtu anajua thamani yake, anajua kile kitu alichokipokea. Tunafika hapa tunaomba, tunaimba, tunamaliza, tunaondoka. Yaani kazi yetu hiyo ni kupambana na adui tu ambaye ametuharibia maisha yetu kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Tusianze tena, yaani anacheka anasema sasa mpaka saizi hawajajua uthamani wa kile kitu alichokipata. Yaani shetani naye yuko karibu sana kuliko tunawaza na kufikiri. Kama Yesu tu kule alipokuwa amefunga alimfuatilia, sembuse wewe, sembuse mimi. Sisi ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yaani kila mtu ajue kabisa hakuna wakati ambao tunawindwa kama kipindi hiki. Hebu naomba Mungu atusaidie tujue uthamani wa hili neno. Ili hata baba zetu watakapotawanyika kwenda huko wakute Mungu wa kweli yuko mahali hapa bado anaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Na naamini kwamba tukikaa kwa uaminifu, tukiujua uthamani wa hili neno, tukijua uthamani wetu kwa kuwepo mahali hapa, mimi ninachokiamini kitu kikubwa sana, watu wengi watavutwa kuja mahali hapa. Watavutwa wengi kwa sababu wanasubiri, wana maswali. Kwa sababu wanajua hapa labda ni kama dini zile zingine, lakini hawajajua kuna vitu gani vinavyopikwa vya tofauti hapa. Lakini najua mimi na wewe tukiwa balozi wazuri wa kumtangaza Kristo aliye halisi, sio wa maandiko, ni wa neno, tena ni wa ufunuo, hakika Mungu wetu ataonekana. Bwana Yesu asifiwe. Na kazi ya baba zetu itakuwa sio kwa kujitabisha bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wana shida huko, wanatusubiri sisi tuimarishwe. Wanapita hawajui wamefika mwisho, wengine hata kusali wameacha. Maka anaona kule hakuna msaada. Ameenda huko hakuna msaada. Kama dini zote amezimaliza, kasoro hawajaja hapa kwa sababu kuna kitu Mungu alikiweka, kwa sababu alikuwa na maana yake. Haleluya. Lakini sasa hao hao wanaotusubiri wakauone uthamani kile kitu kilichoachiliwa kwetu. Hao hao wanaotusubiri huko wakauone utofauti wa kule. Wakishaona utofauti wa kule na huku, Mungu atatukuzwa, kwa sababu atakuwa ni barua kama yule mwanamke aliyesema nimekutana na Yesu ameniambia mambo yangu yote kule kisimani. Kwa sababu alipokea kitu cha tofauti. Alisema, ndugu zangu, naomba niwaambie nimepokea kitu cha tofauti. Mungu nimekutana naye ameniambia mambo yangu yote. Wakasema twende tukamwone. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi watakapopokea hivyo vitu, ukimshuhudia mmoja atamshuhudia na mwingine. Ukimweleza mwingine na mwingine. Tena shukuru Mungu mimi nimeachiliwa kwamba ruksa. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye alikuwa unamuona ni mchawi ambaye alikuwa anatupiga konzi usiku, unaenda kumwambia habari njema. Usikute alikuwa anasubiri neno hili liimarike amuone Mungu wangu anapokuja, anakuta mji unawaka moto, aniulize kwamba wewe ulikwenda umechukua dawa wapi, namwambia twende. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wana magonjwa sugu kabisa, wanasubiri wapo, yani hilo gonjwa atakaolipona hilo ndio litakalomtangaza Kristo. Ile shida ya ndoa iliyomsumbua muda mrefu, akikutana na mama wa hapa ambaye ameujua uthamani wa Mungu aliyembeba, akaachilia kile kitu kwa huyo mtu, hakika nakwambia ili kanisa litajaa. Watu wana kiu ya kutafuta uso wa Mungu. Watu wana kiu ya kutafuta uso wa Mungu. Lakini uthamani tulionao ndio utakaowavuta. Kile kitu tulichokibeba ndicho kitakachowasogeza kwa Kristo. Kwa hiyo hata kwenye shughuli zetu tuonyeshe uthamani wa kile kitu tulichokibeba. Maneno ya mizaha yasionekane kwenye vinywa vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Tujitofautishe, tujione sisi ni watu tofauti. Uko kwenye biashara zako, wao wanabishana bishana huko, achana nao. Wamekaa vigenge vyao wanaongea, achana nao. Hata hapa hapa ukiona mtu, kwa sababu vile vimbegu bado vipo. Ukiona tu mtu ni kama anasema eti jifanye kama unaenda kukojoa. Bwana Yesu asifiwe. Unasema nisubiri hapa hapa ninakuja.
Kwa sababu si kuna sumaku inavutana. Naye lazima aje achungulie kile ulichokuwa nacho, hawezi kwenda penginepo. Eti unajua, aswa subiri, mkojo umenibana. Mkojo umenibana, nakuja sasa hivi. Ukitoka huko, kwa sababu ngoja nataka niongee na mama fulani mara moja huko, atakusubiri. Hawezi kukusubiri. Ili sasa wewe ukiona uthamani wa kile kitu, naye atapata ufahamu kwamba hapa huyu sio kwamba ulikuwa ni mkojo. Kuna kengele hatari imegonga. Utakuwa umejiponya wewe, umemponya na yule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndivyo tutakavyotoka. Tutatoka kwa namna hii tukishajua uthamani wa kile tulichokibeba.